Point ni zaidi ya habari.
Bana, kutokea katika uwanja wa Kinesi hapa jijini Dar es Salaam Sinza. Leo mmekutana na wenyewe wakongwe wa mji huu wa Dar es Salaam wanazozifahamu vizuri timu hizi kubwa. Kushoto yupo under 20 wa kudumu, namzungumzia Pascal Kabombe, lakini kulia niko na mzee wangu Mbwiga Mbwiguke. Majina mengine atajitambulisha yeye, mimi naishia hapa tu kwenye Mbwiga Mbwiguke. Bana, under 20 wa kudumu.
Mi kama kawaida, lakini huku sasa sio under 20. Huku ni mzee mzima na niko na mzee mwenzangu Mbwiga Mbwiguke hapa.
Kwa hiyo hapa ni mzee mzima.
Sisi ndio waasisi wa matangazo ya live ya Ndondo.
Bana, Mbwiga.
Sasa mimi namnogeshea vile vile katika Simba Sports Sunderland ndani na Bijo kuna Adam Sam Gadi Mula na kuna King Abdal Kibadeni Mputa.
Dari hatari hiyo.
Na kingine kanzu ya Shehe na Padri nafanana. Huyo mwenzangu yuko Azam. Mimi niko Clouds.
Wewe.
Utake ndio hivyo hivyo, utaki basi.
Lakini kanzu?
Ya Shehe na Padri zinafanana, sema kasoro ya Padri ina mkanda tu.
Kwa hiyo kwako hivi sasa hapo.
Mimi Clouds. Lakini mimi na wewe hodi moja Mwaisela Kibasila yote Muhimbili. Kesha kwambia sisi ndio waasisi wa mashindano haya. Wewe utataja Tanzania bila kumtaja Nyerere?
Ngumu hiyo.
Na huwezi kuitaja Clouds bila kumtaja Joseph Kusaga, Ruge Mutahaba na wengine wote, Seba Maganga, kuna mtu dada yetu pale si mchezo, Sheba, tumetimia. Na huwezi kuitaja Azam bila kumtaja Bakhresa.
Mwenyewe huyo.
Hiyo kidile mwali kifika, la Florida haina zebra, mimi naondoka.
Ngoja sasa usiondoke. Rafrodi?
Haina zebra. Duki na danga che.
Unaichorea wapi?
Msikia mwanao.
Bwana, huu ni moja kati ya washikaji zangu kitambo sana, moja kati ya mabrother ambao wamenipokea mimi mjini hapa Dar es Salaam. Na kama miaka 10 hivi, lakini hao ndo wa mwanzo. Na Ndondo Cup ilivyoanza kwenda live, mimi ndo mtangazaji wa kwanza kutangaza. Lakini wakati natangaza nilikuwa na mwanangu. Kwa hiyo tumekutana hapo, ndo unaona kidogo shangwe shangwe za namna hiyo.
Kwa hiyo kwenye jambo kama hili, mwendelezo kama huu, yani linakupa kumbukumbu ya namna gani?
Nikumbuka kwa sababu mimi wakati niko field ya Azam TV, niko field bado. Wakati najaribiwa, je, naweza kutangaza? Kwa majaribio yangu alikuwa kwenye Ndondo. Alafu mtu umepewa Mwiga, sasa unajua maneno yake. Hutakiwi kucheka cheka, inabidi utangaze, lakini ndio hivyo mambo yakaenda vizuri.
Inabidi uende naye.
Kwa hiyo ni mzee wangu, pokea vizuri, tulianza vizuri na mpaka sasa hivi ni marafiki. Clouds ndugu zetu, kama kawaida bado tuko pamoja.
Sasa pamoja na mambo yote haya, ni wewe ni mtangazaji, wewe tunajua ndio unatumia muda mrefu sana pale kwenye kutangaza. Akitia maneno yake yale alikuwa akuchekeshi kiasi kwamba anaweza akakufanyia mpaka
Hapana, hapana, kwa sababu pia mimi mwenyewe comedian nitapokuwa, yani mtu akinizoea anajua mimi ni comedian. Isipokuwa siku moja hapa hapa tulikuwa tunatangaza game bwana hapa. Timu moja ikapata goli, kuna mtu bwana akapita bila nguo ile. Jamaa akataka kusema bila nataka kuongea ikabidi mzimie mic. Maana alikuwa babu wewe, no.
Ikabidi uminye fedha pale.
Kwa ni kitu ambacho siwezi kusahau. Jamaa mmoja alipita hapa bila nguo uwanjani, ilikuwa hatari sana. Sasa yeye akataka kusherehesha hilo tukio.
Ilikuwa balaa. Ataka asimulie.
CRA watatufunga, nikamzimia mic.
Bana, under 20 mimi nitakuzoea hivyo bana. Jana mashindano yameisha ambayo naamini na wewe ulikuwa moja katika historia kwa sababu ulikuwa mtangazaji wa fainali. Tunazungumza mashindano ambayo yanatutengeneza ama yanatutengenezea soka la namna gani hasa kwenye ukuaji wa vijana?
Vijana wanapata fursa ya kuonekana na senior team zao na senior team nyingine. Kwa mfano mwaka jana Mtibwa amechukua ubingwa, wamepandisha vijana wanne. Sultani ule amepandishwa, Mkele kapanda, Jamali Masenga kapanda. Yani wamechukua wachezaji wanne na wote wamefika kwenye senior team wanaanza. Lakini pia ambao alikuwa top scorer msimu uliopita ule Omari Marungu ambaye alikuwa apandishwe senior team amepata timu Israeli. Kwa hiyo tangu mwaka jana yupo Israeli. Kwa hiyo umeona faida. Mwaka huu ameanza striker wao ule Athmani Makambo. Hajafika hata mechi ya finali ameshachukuliwa yuko trial Uturuki. Kwa hiyo ni fursa kwa sababu television inaonyesha ni kubwa, inaonekana sehemu mbalimbali duniani. Watu wanaonekana striker alokuwa Yanga yule Clement alomaliza na magoli 5, timu kibao za ligi kuu zinamng'ang'ania sasa hivi wanaanza kupiga simu Yanga kumuulizia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo vijana wanaonesha talent zao. Kwa hiyo nadhani kila mwaka watu wanatoka, wengi wanaonekana. Yanga walikuwa na midfield wao ule ameenda biashara. Kwa yani kuna mwingine msimu wa mwaka juzi yule yuko Coast sasa hivi alicheza hata mechi ya finali. Kwa hiyo ni fursa kwa wao vijana kuonesha vipaji vyao ili waweze kupata. Kwa ni daraja kama umeenda 17 unakuja under 20, unajua under 20 ni mchezaji wa Premier kabisa, anacheza bila wasiwasi wote kwa sababu miaka 20 ni mtu mzima ambaye anamudu kucheza kwa dakika 90.
Anastahili.
Kwa hiyo ni fursa kwa vijana, lakini ni fursa kwa taifa kwa sababu anapocheza pale ndipo taifa linajua kwamba future ya nchi hii iko kwa wale. Hao tuliokuwa nao wanapita, wanakuja wakina nani ndio unawaona pale sasa. Kwa na tulivyoona na kufuatilia jambo limekuwa zuri, vijana wameonyesha uwezo, tuko salama mpaka sasa hivi kama nchi.
Nini ambacho tutakuwa bado hatujakitumia zaidi kwenye soka la vijana? Maanake vijana wetu achilia na hawa ambao wamepata nafasi, kuna wale wengine bado hawajapata muda wa kuonekana kwa sababu mashindano ni ya muda mfupi, baada ya hapo timu zinarudi na nini.
Kuna kitu ambacho hatujakifanya katika kuhakikisha tunalinda vijana hawa, kwa sababu unajua ukicheza under 20 ya msimu huu, under 20 ijayo tena ndo hatutarajii kukuona.
Michuano ya umri inaenda na umri. Kwa hiyo umri wako ukifika umefika. Hiyo haina namna yoyote wala hamna taasisi yote inaweza kusaidia kukupunguzia umri wako. Hiyo haiwezekani. Kitu pekee ambacho ilikuwa ni maoni yangu mimi ya muda mrefu, lakini kutokana na rasilimali fedha kidogo pengine mambo yanakuwa magumu. Hii under 20 wanacheza wachezaji ambao wako kwenye timu za pili za Premier League. Umeelewa vizuri? Lakini ni mikoa mingapi hazina timu za Premier League? Je, huku wachezaji hawapo ambao wana umri huo? Hiyo ndo issue ambayo kama taifa nadhani baraza la michezo linaweza kaangalia. Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, mtu mmoja msikivu, mtu mmoja ambaye yani ukiangalia anavyopeleka sanaa ya wasanii, mpira wetu, yani anavyoongea unaona yes, tuna waziri.
Simba wamesafiri, wako nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Young Africans bado taarifa rasmi haijatoka, lakini kuna uwezekano wakasalia hapa Tanzania. Kwa mjadala mkubwa sana, hawa wameenda nje ya nchi, hawa wanasalia, wanaonekana hawa wanaosalia ni kama hawafanyi chochote kwa ajili ya maandalizi. Ili kwako unalizungumziaje?
Issue hapa si Simba kusafiri na Yanga kutokusafiri. Huu bishani umekaa kwenye Simba na Yanga. Yaani wala usikuumize kichwa, wala hata usikusumbue. Mpaka sasa timu ambazo zinakwenda nje rasmi wakiongea wao wenyewe ni tatu. Simba wameenda, Azam watakwenda Misri, alisema Thabiti Zakaria kwenye mji wa El Gouna, na Geita wametangaza juzi nadhani jana asubuhi kwamba watakwenda Burundi camp. Timu tatu katika 16. Kuna timu 13 zipo, lakini watu kwenye 13 wanaiweka Yanga waisimange, wanaacha 12. Kwani wale 12 wanacheza ligi gani?
Kwamba Yanga wameishiwa hiyo hiyo.
Kwa tuizungumze ligi kwa ujumla kwamba timu zote 16 ziende nje zikajiandae, haiwezekani. Kwa kama haiwezekani katika wale ambao hawaendi, sio nongwa, sio shida, ni mipango ya timu tu. Kwa hiyo wala si jambo la kuvutana vutana, huyu kaenda, huyu hajaenda. Unaweza ukaenda nje na ukarudi na usichukue kombe, unaweza ukabaki ndani na ukashinda, au unaweza ukaenda nje ukapata proper training ukarudi. Mwaka jana Simba wameenda Morocco, si unajua?
Ya, na Yanga walienda.
Walienda Morocco wakiwa na makombe matatu.
Ya.
Waliporudi wamepoteza yote. Sijui unaelewa vizuri. Yanga walienda pia kempu Morocco. Wakakaa muda mchache wakarudi, wakasema oh, sijui wameshiwa hela, sijui wamechukua makombe matatu.
Hiyo hawana hata kombe.
Kwa hiyo issue sio kwenda nje au kubaki ndani. Mipango ya hiyo kempu. Hata kama itakuwa iko Kigamboni, mipango iko vipi? Hata kama mnaipeleka Bagamoyo, hiyo kempu ikoje? Facilities, mafunzo, weather. Kwa sababu huwezi kwenda sehemu kuna baridi alafu unakuja kupambana kwenye joto la Dar es Salaam.
Najitesa.
Kwa kuna vitu vingi vya kuangalia. Hiyo kempu mnaifanyia wapi? Mnaweza mkaenda hata Karatu kama ni baridi. Uwanja uko mzuri pale Karatu, vyumba vizuri, kila kitu safi. Kwa hiyo ni fashion. Isipokuwa tu kinachobishaniwa sio soka la timu zote, kinachobishaniwa ni Simba na Yanga. Sisi tumeenda, nyie hamjaenda. Yani basi, lakini sio simple.
Mapacha hao. Nimekuacha mimi nina nguo za sikukuu.
Yani ni ile tu kwamba sisi tumepika ubwabwa basi.
Pre-season inahitaji walau wiki 6 na kuendelea kama nitakuwa sijakosea. Lakini tukijiangalia sisi tuna muda mchache sana wa maandalizi kwa sababu tarehe 13 sio mbali sana na hapa tulipo tayari ligi inarejea kwa maana mchezo wa ngao ya jamii. Unatuona tukitengeneza ama tukiwa na yale maandalizi proper ama inabidi tuende vile inavyowezekana hata kwenye ligi huko wakati inaendelea tutakuwa tunaendelea kujiandaa.
Mpaka sasa hivi tuna wiki 5 kwanza. Kwanza kwa ligi tarehe 17. Ukiacha mchezo, huu mchezo unaweza kuutumia pia kama kuona kile ulichojifunza kinafanya kazi, kime apply, yani ulichokifunza kina ile training ina apply kwenye game halisi sasa ya mashindano. Ile ingetumika pia kama sehemu ya kuangalia. Shida tu ni kwamba ni Simba na Yanga. Simba na Yanga haina kuangalia, lazima ashinde mtu, ndio shida yake. Kwa mechi itakuwa ngumu kwa sababu ya timu zinazokutana. Lakini ingekuwa ni timu nyingine zingeangalia kile nilichowafundisha kimeapply, hapana huyu aendi na huyu, ngoja nimweke huyu. Lakini ile pressure ni kubwa ya mashabiki, viongozi wanataka kushinda, ni heshima kwao, mmoja akishinda ndo hivyo. Lakini ligi inaanza tarehe 17. Leo nazungumza na wewe tarehe 18. Kuna mwezi mzima hapa.
Tuna muda bado.
Kwa bado na wengine tayari wameshaanza kambi, kwa hiyo bado muda unatosha.
Bwana, mimi Pascal Kabombe nikushukuru sana na nikutakie kila laheri katika maandalizi.